Kuhusu hizi ofisi zetu za soko, daktari alifika mahali akakuja akasifunga, na alisifunga ni kwa sababu septic tank ilikuwa imejaa, na wakati ilijaa ikawa inaachilia uchafu mpaka katika manyumba za watu ambao wako around hapa karibu, na ikawa inaanza hata kukos magonjwa kama kolera, inaanza kuambukizwana katika biashara, katika wafanyabiashara wetu. Kwa hivyo sisi tunaomba tu ya kwamba tumejaribu kuandika mabarua kwa ajili ya county government kutusaidia, lakini vile mmesikia viongozi wenzetu wakiongea, mambo ya serikali inaenda polepole.
Sanitation block yenye iko hapa Dina Market. Hii sanitation block imekuwa na issues na imekuja mpaka ikafika kiwango yenye imefungwa kwa sababu ya overflowing ya septic tank. Na hiyo overflowing ime raise eyebrows kwa wafanyabiashara na wale watu wa society wenye wanakaa karibu na hii sanitation block, kwa sababu inawezekano watu wetu wa Kenha vile walikuja wakajenga hii sanitation block, kulikuwa na error fulani engineer alifanya, kwa sababu kuna maji yenye na overflow na inaingia hiyo septic tank, of which imejaa yenye haiwezi tumika tena. Kupitia kwa hiyo afisa wa afya alikuja akaifunga na imeleta mchepuko mbaya sana katika soko hii ya Dina. Imeleta maneno mingi kwa sababu watu kujisaidia imekuwa ngumu, na hawa watu wanatoza ushuru kwa County Government of Bungoma.
Nimeandika barua kwa County Government of Bungoma na hizo barua sijawahi pata jibu lolote. Sasa imekuwa of recently past almost one month watu ya health wakakuja hapa na wakafunga hizo ablution block, na reason being hiyo maji ya kutoka kwa flyover yote inaishia kwa hii septic tank, na hii septic tank ina overflow inaingia kwa manyumba za watu hapa. That's why community ikaamua kuenda kucomplain huko, na hii community up to now county government ijakuja kurescue hawa watu. Sasa sisi kama wanadina Stage Self Help Group tumeonelea kwamba kuna watoto ambao wamefunga shule, watu wanaenda choo kwa huku nyuma kwa msitu tu hapa hapa around, wengine hata wanaenda choo kwa karatasi wakitupa hapa kwa market. Sasa inafanya market, wale watu wanafanya hapa, wafanyabiashara hapa wanakuwa na maswali mingi sana kuhusiana na huu mradi ambao uko hapa kwa Dina.
Na nikisimama hapa nilikuwa wa kwanza kuanza kufanya kazi pale, na ikafika mahali condition yake ikawa mbaya, ambapo septic ilijaa na tukashindwa tufanye aje. Na wakati huu ni msimu wa Disemba ambapo hizi choo zilikuwa zinasaidia wasafiri, wafanyikazi wote wa Dina, na saa hii wanashindwa waende wapi, ambapo tena majirani wanalalamika ni kwa sababu watu wanajisaidia kila mahali.